Niwashukuru nyinyi wote kwa miaka hii 20 ya chama cha ODM. Wale ambao mmetizama video ambayo imechezwa hapa, sisi ndio wale vijana tulikuwa Uhuru Park mwaka wa 2002 tukiimba yote yawezekana bila Moi. Wakati ule tulikuwa tunakaa mahali nyinyi mumekaa. Leo hii tunasimama mbele yenu kwa sababu sisi ndio vijana ambao baba amelea. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa maono yake, kwa sapoti yake, kwa kunitoa mimi kama kijana ambaye hakuwa anajulikana mahali popote Kenya hii. Leo hii nikisema mimi ndio Sifuna, kila mtu anajua ile kitu nasema. Nataka niseme asante baba. Baba amenifanya leo nina majina mengine, wananiita seneta wa kaunti ya Nairobi. Nasema asante baba. Wananiita siku hizi naibu wa kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nataka niseme asante baba. Bila wewe sidhani kama haya yote yangewezekana. Mimi kama katibu wenu nataka niwaambie leo jioni tunapokutana na waanzilishi wa chama, tunataka turudi jinsi ambavyo historia imetueleza hapa, tujue ni maadili gani ambayo yalituleta pamoja, ni nini tulikuwa tunatafuta kama chama ndio tukaanzisha chama cha ODM. Na mimi najua mahali baba yuko, anatarajia nyinyi wote mkumbuke zile values za chama cha ODM. Hata ukisahau mengine, usikumbuke mambo ambaye baba alikuwa anashikilia kama maadili yake. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha wananchi, tusiwache wananchi nyuma katika uamuzi wowote ambao tutafanya. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha haki. Kama kuna haki haitendeki mahali popote, ni jukumu letu kama wanachama wa ODM kusema hiyo si haki, na lazima tufukuze hiyo haki tuweze kuipata. Baba alikuwa anapenda kila mtu. Baba hakuwa anatumia lugha ya kufukuza mtu yeyote, na sisi kama viongozi wa ODM hatutatumia lugha ya kumfukuza mtu yeyote. Niliuliza ndugu yangu mmoja, mimi kama Sifuna, mnajua mimi ni Mluya huko kwetu, wanasema Waluya olabona luchi lutenya abalwebilile lwama. Inamaanisha kwamba ndugu yangu Joho, ukiona mto unakauka, huo mto umesahau mahali umetoka. Ili tuweze kukipa hiki chama maisha na nguvu mpya, tukumbuke mahali tulitoka. Na ndio kwa maana kina Etale wamewatengenezea hii video. Tukumbuke ni nini kilituleta pamoja. Tafadhali ndugu zangu, tukumbuke ni nini kilituleta pamoja. Inachukua muda sana mtu kujenga chama ambacho eti unatoka Siaya tuna gavana Orengo, unakuja Turkana tuna gavana wa ODM, unashuka Tana River kuna gavana wa ODM, unaenda maeneo mengi unakuta viongozi. Tuko na hata mbunge Weitan yuko hapa kutoka Mandera East. Unajua Mandera East wewe? Mnajua Mandera East? Mnajua Mandera East? Huko ni ODM. Kwa hivyo tunapozungumza kama viongozi, tutumie lugha ambayo itatuleta sisi sote pamoja, kwa sababu sisi sote ni wanachama wa ODM.